Askari walizunguka gari hilo na kuliweka katikati. Hiyo iliwafanya Florian na wenzake wapate kitete. Waliogopa na kujua tayari wamekwisha na huo ndio ungekuwa mwisho wao. Walichoomba Mungu ni Gerard aendelee na hali hiyo hiyo na dawa isije kuisha nguvu. Kitendo cha kuzinduka kingewafanya wawekwe hatiani na kisingekuwa na mjadala wowote ule, sababu gereza lingewahusu. Kila mtu alitetemeka ndani ya gari, wakabaki wanatazamana hawajui wafanye nini. Askari nje waliendelea kusisitiza wateremke garini, lakini wao walikuwa bado wanatafakari ni kitu gani wakifanye. Mmoja wao alipotaka kuchomoa bastola wakamzuia. Kwa kufanya hivyo angekufa hapo hapo kwa kumiminiwa risasi na askari hao waliokuwa nje na mitutu mkononi mwao. Halidi, tuambie tufanye nini? Mmoja wapo alimtizama Halidi na kumuuliza swali hilo ili atoe wazo. Ni njia gani watumie ili kuwatoka askari? Hata Halidi mwenyewe alionekana kusanda. Tushuke, akasema kwa upole huku akionekana kama alikuwa anatafakari kitu kichwani. Unasemaje? Tushuke, msiongee chochote, niacheni mimi. Halidi alipomaliza sentensi hiyo akawa wa kwanza kuteremka garini, kumaanisha kwamba wengine wamfuate. Akapiga magoti mmoja na mmoja kuweka mikono yake hewani huku akiwatizama askari hao ambao wote macho yao yalikuwa kwake. Simama juu. Askari mmoja akatoa amri hiyo, Khalid akatii na kusimama. Hapo wenzake walikuwa tayari wameteremka na wao wameweka mikono yao hewani kumaanisha kwamba amesalimu amri. Mnatoka wapi na mnaelekea wapi? Tunatoka Arusha. Arusha kwa nani? Kama kasumba ya maaskari kuhoji maswali yasiyo na kichwa wala miguu. Kwa mtoto wa shangazi. Mtoto wa shangazi wa wapi? Tengeru. Kamanda Shabani, sachi gari. Hivyo hivyo ilivyokuwa, mmoja wa maaskari alikuwa na mtoto akafungua mlango wa gari na kuanza kukagua. Akamwona msichana mdogo akiwa amefungwa kamba mikononi amepoteza fahamu. Akatoka nje na kuwataarifu wenzake ambao hata wao ilibidi waingie na kuhakikisha. Ni kweli kumbe ni nyinyi ni watekaji? Hapana afande. Kumbe nini? Kamanda, wawekeni chini ya ulinzi, hawa ni majambazi. Tena sugu. Tunashindwa kulala kwa ajili yenu. Hakukuwa na dalili yoyote ile ya wao kutoka salama usiku huo. Halidi akashusha pumzi kidogo na kuwatizama wenzake ambao walikuwa wanafungwa pingu. Kamanda, mnafanya makosa. Halidi akaanza kujaribu anachotaka kufanya. Unatufundisha kazi? Siwafundishi kazi mkuu. Yule ni ndugu yetu. Ana matatizo makubwa, tuna shida yapata mwezi sasa. Anasumbuliwa na ugonjwa wa ajabu. Utaeleza hayo yote kituoni. Naomba ujaribu kunisikiliza. Tuongee kibinadamu afande. Binadamu sisi ni kama ndugu. Ngoja nikwambie ukweli. Ukweli gani? Katika makosa ambayo afande huyu hakutaka kufanya ni kumpa nafasi Halidi ajitetee. Hapo ndipo alipopugi kabisa. Kwa mwanya huo Halidi akatia huruma huku machozi yakimlenga. Alianza kusimulia hadithi ya uongo, akasema namna alivyozunguka hospitalini na kuteketeza pesa nyingi, lakini ugonjwa wa ndugu yake haujulikani. Hivyo waliamua kumfunga kamba sababu ya tabia ya kung'ata watu na kufanya fujo endapo akizinduka. Hiyo ilimfanya afande huyo atulie kidogo na kumtizama Halidi machoni, anaongea kwa huzuni kubwa kama binadamu na kuachana na jezi za kipolisi alizozivaa, akajawa na huruma. Kwa hiyo anaumwa sana? Ndiyo, nilikwenda kwa fundi mmoja akanambia ana mashetani, mbaya zaidi ana nguvu za ajabu. Akizinduka pale afande, hatutoweza kumtuliza tena, anaweza hata kukata kamba. Halidi alizidi kupigilia uongo wake msumari, akaweka na mapambo mengine ya kutisha zaidi. Alichofanya Kamanda Shabani ni kuwaita wenzake na kuwapa mkasa kidogo uliotokea na kuamuru waachie huru bila kuelewa ya kwamba wanafanya kosa kubwa la jinai. Sisi tulipigiwa simu, kuna binti alikuwa anapiga kelele ndani ya gari lenu, kumbe ndiye huyo mgonjwa. Ndiye huyo afande, anaumwa sana. Muaisheni basi. Asante. Kitendo cha kushukuru, wakaingia ndani ya gari bila kupoteza muda. Gia ikapigwa, gari likaondoka kwa kasi ya ajabu. Kila mtu akashusha pumzi ndefu ya kuchoka na kutizama Halidi ambaye hata yeye alikuwa bado haamini kama amenusurika kwenye mdomo wa mamba. Halidi, subiri kwanza tuvuke Segera. Subiri kwanza tuvuke Segera.
Halidi alitamka ndimi zake, ambaye alionekana ametaka kujua ni kitu gani aliwaambia askari mpaka wakaachiwa huru. Walipofika Segera ilibidi awahadithie kila kitu. Pongezi zote walimpa na kumwagia sifa nyingi sana. Walizidi kusonga mbele mpaka walipowasili jijini Dar es Salaam mishale ya saa 3 asubuhi. Hapo hakutaka kupumzika mpaka walipoingia Vingunguti ndani ya nyumba ya mzee Sarara. Wakapokelewa, Hajirati akashona kuingia ndani ya chumba maalum. Hiyo ilimaanisha baada ya muda mfupi watayapakia madawa ya kulevya ndani ya tumbo lake na safari ya kusafirisha itaanza mara moja. Ahmed aliendelea kumwimbisha Yusrati kila kukicha. Hakukoma, alimpigia simu asubuhi, mchana na usiku akitaka kujua hali yake, na katika maongezi yake hakuacha kumgusia swala zima la mapenzi na namna ambavyo anampenda kuliko kitu chochote. Akamwahidi vitu chungu nzima, likiwemo swala la kutaka kujitambulisha kwa wazazi wake na Mungu akijalia kumuoa kabisa, wajenga familia. Jambo hilo linakuwa gumu kidogo kwa Yusrati, sababu hakutaka kuamini moja kwa moja kwamba Ahmed alikuwa ni mkweli ama laghai. Alichukulia hiyo ni maneno ya wanaume wakiwa katika kampeni zao. Hakuwatofautisha wanaume na wanasiasa katika kupiga kampeni za kuomba kura, lakini baada ya hapo wanabadilika mno. Msimamo wa Yusrati ukawa vile vile. Akaendelea kumchomolea Ahmed. Kilichompa nguvu ni maneno ya Kasim. Alikuwa akimwambia ya kwamba Ahmed ana mwanamke wake mwingine. Mbali na kuambiwa hivyo, lakini alihisi kumpenda mwanaume huyo. Licha ya yote, hakutaka kumkubalia haraka. Alitaka kwanza amzungushe, hakutaka kuonekana mrahisi kiasi hicho. Ahmed akatumia kila njia, lakini hakufua dafu. Wakati mwingine alidhani huenda hana kasoro au nina kasoro. Ahmed akauliza siku hiyo simoni. Alitaka kujua nini tatizo mpaka Yusrati asimkubalie. Hapana Ahmed, hauna kasoro yoyote. Ni mwanaume ambaye kila mwanamke aliyekamilika anatamani kuwa na wewe. Jua kuna aina tatu za jinsia yenu. Kuna boy, man na gentleman. Sasa wewe ni gentleman. Sasa mbona unipende? Sio kwamba sikupende. Sasa kwa nini unitaki? Naogopa. Unaogopa nini? Kuumizwa. Mimi ni mwepesi sana kuumia, nina moyo mdogo. Nishakuahidi haitaweza kutokea hata kidogo. Niahidi. I promise you. Are you sure? Ndio. Ahmed, naomba mwanaume wangu wa mwisho. Nisingependa nije kujuta baadaye. Hiyo ilimaanisha msichana huyo tayari ameelekea Kibra. Kuweka masharti hayo kulimaanisha kila kitu kipo sawa. Ahmed hakuamini kile anachokisikia. Alihisi moyo wake unapiga sarakasi ndani kwa ndani. Alitamani sana jambo hilo lisiwe ndoto. Hakuamini kwamba hatimaye anamiliki kisura huyo ambaye alimwinda kwa takriban miezi miwili kasoro. Haikuchukua siku mbili, Ahmed akaomba akutane uso kwa uso na Yusrati. Hilo halikuwa tatizo. Wakakutana. Hapo alizungumza mambo mengi, alichosisitiza Yusrati ni kitu kimoja tu, Ahmed awe muwazi kwa kila jambo na mwaminifu, pia asije akambwaga. Nakupenda Yusrati, amini ninachokwambia. Ipo siku utalia kwa furaha. Nataka tufike mbali pamoja. Ahmed alizungumza kwa hisia zote huku akimtizama Yusrati machoni, ambaye muda mwingi alikuwa anaangalia chini kwa aibu. Bado alikuwa ana haya za kike na kuweza kumwangalia Ahmed machoni kwa sekunde 5 nzima. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa mapenzi ya Ahmed na Yusrati. Ni kweli haukuwa utani. Ahmed akawa amekufa ameoza kwa mara nyingine. Akauahidi moyo wake na kuukanya utulie tuli kwa Yusrati, usitamani tena mwanamke mwingine. Tayari akawa amejiwekea malengo na Yusrati. Kwa kuwa alikuwa bado ni mwanafunzi, alimsihi sana ashike elimu, sababu hiyo ndio ingewakomboa mbeleni. Ahmed hakutaka kuja kuwa mwanamke bogas. Alitaka siku moja asipokuwepo duniani ama akiwa mbali, mke aendeshe biashara zake. Hilo aliamini, sababu katika kujituma Yusrati alijitahidi kuliko kawaida. Akiwa nyumbani, Ahmed aliomba assessment sheet, yaani matokeo yake ya chuo ambayo aliamini ingemsaidia kuomba vibarua vya hapa na pale, na hakutaka kubaki nyumbani. Alipompeleka baba yake wazo hilo, akaonekana kidogo kupinga. Hapana baba, siwezi kukaa nyumbani bila kushughulika.
Naelewa Ahmed, naelewa sana. Sio kwamba nakunyima usifanye kazi, lakini maana yangu ni kwamba ukianza kushika pesa sasa hivi ule mpango hautofanya. Mpango gani baba? Masters. Ama umesahau kwenda kusoma masters? Huo utakuwa pale pale na kuahidi. Kweli? Ndio. Basi subiri nikuombe sehemu ujisikize kidogo. Nitaongea na Mr. Muna akuwekee kwenye ofisi yake. Sawa baba. Kesho nitakujibu. Mzee hakuwa mwenye longolongo, alichoahidi ndicho alichokwenda kukifanya. Asubuhi hiyo hiyo akamtafuta Mr. Muna simoni na kumweleza kuhusu kijana wake aliyemaliza chuo kikuu. Kwa kuwa wazee hao waliheshimiana, hakuwa na tatizo lolote lile. Ilibidi Ahmed apewe taarifa hiyo, na siku inayofuata alitakiwa kuanza kazi mara moja. Hilo hakutaka kuliweka siri. Siku hiyo hiyo Yusrat alijua na alimpongeza na kumpa moyo wa kufanya kazi simoni. Katafute mkate mume wangu, uje baadaye watoto wetu. Asante hani, uwe na kazi njema, kuwa makini na vidada vya huko. Nitamtoa mtu roho wallahi. Usiwe na shaka bebi wangu, hamna yote atakayenitingisha. Sawa bebi, naamini hilo pia, nakuamini sana. Siku hiyo Ahmed alikuwa nyuma ya kioo kikubwa ameshikilia tai yake, akaiweka vizuri mkanda nje. Hakuna siku aliyopendeza kama hiyo. Chini alivaa kiatu aina ya moka, suruali nyeusi, shati jeupe. Du, kama afisa mikopo vile. Hapa sasa mambo bomba. Ahmed akajisemesha mwenyewe. Akaanza kutoka na kufika mpaka sebuleni ambapo huko alikutana na mama yake, akamwamkia na kumwagia sifa sifa. Upo smart mwanangu. Asante mama, shikamoo. Marhaba, kunywa chai basi kwanza. Hapana, nawahi ofisini. Kutoka anapoishi nyumbani kwao mpaka posta katika ofisi ya Transcontinental General Supplies Limited kulikuwa kuna umbali kidogo, hiyo ilimlazimu awahi ili akimbizane na muda. Akapanda daladala mpaka Ubungo, ambapo hapo akachukua daladala nyingine ya posta. Kutokana na msongamano wa magari ulifanya foleni iwe ndefu, ikapelekea kufika ofisini saa 2:30. Ofisi hiyo haikuwa ngeni kwake, akafika na kumwona sekretari. Namuulizia Mr. Muna, nimemkuta? Ahmed aliuliza alipofika kwenye meza hiyo kubwa. Yes, yupo. Mhitaji kazi ama? Kabla ya kumaliza sentensi yake, mzee mnene kiasi, mfupi, mwenye kitambi cha kiaina akafungua mlango. Sekretari akatulia kidogo, akaonekana anachomekea vizuri na kujiweka sawa. Bosi, ulikuwa na mgeni wako hapa. Ah, kijana, njoo ofisini, pita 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 pita. Asante, shikamoo. Mzee akamchangamkia sana Ahmed. Wote wakaingia ofisini na kumwambia akae kwenye kochi la wageni. Ofisi ilikuwa kubwa kisasa yenye furniture za gharama. Mbele yake kulikuwa na meza kubwa ambayo juu ina kompyuta ya kampuni ya Apple. Kando kuna laptop. Ilielekea haikuwa ofisi ya mchezo mchezo. Hiyo ilifanya mpaka Ahmed aanze kuogopa, ingawa hakujua ni kwa nini. Baada ya salamu za hapa na pale, wote wakasimama na kutoka nje, ambapo walinyoosha na kuingia ndani ya mlango mwingine. Hapo kulikuwa na ofisi pia. Nyuma ya meza aliketi mwanamke mwenye rangi ya maji ya kunde, akawakaribisha kwa tabasamu mwanana. Rebeka, abe bosi, huyu ndiye Ahmed, yule kijana niliyekueleza. Utamfundisha namna ya kufanya kazi, mtashirikiana. Ahmed, hapa ndio ofisi yako, utakaa pale. Rebeka atakuwa anakufunza mambo ya hapa na pale hapa ofisini. Kuna itifaki, zingatia. Sawa, asante. Kazi njema. Mzee Muna akawa tayari amemaliza kazi yake. Jukumu hilo akamwachia Rebeka ambaye kwa wakati huo alikuwa kama meneja manunuzi ndani ya kampuni ya Transcontinental General Supplies. Ukubwa wa chumba hiko ulitosha kabisa kuhifadhi madawa kila aina, hivyo dawa zote waliziweka ndani ya chumba hiko. Katikati kulikuwa na vidada viwili tu ambavyo chini vilikuwa na magurudumu. Kulikuwa na vitanda viwili tu ambavyo chini vilikuwa na magurudumu. Madaktari walikuwa makini na mikasi pamoja na sindano. Kifupi, chumba hiko kilikuwa kama hospitali ndogo ambayo haikusajiliwa sababu serikali haikutambua. Juu ya kitanda kimoja hapo alilazwa Hajirati, haelewi kitu chochote, yupo nusu kaputi, hana nguo hata moja. Ilikuwa ni lazima zoezi hilo lifanyike, apasuliwe tumbo ili kreti za madawa ya kulevya yapakiwe, mzigo usafirishwe. Ushamchoma hiyo dawa?
Daktari mmoja alimuuliza mwenzake. Tayari, nipatie mkasi. Huu hapa. Dr. Thomas Mnyali alishika mkasi mrefu ili afanye kazi hiyo ya kuchana tumbo la Hajirati. Lakini kabla ya kufanya hivyo aliomba ruksa kutoka kando. Akachukua simu yake na kutuma ujumbe mfupi. Tayari, ingieni. Baada ya kuweka simu juu ya meza, akachomoa bastola kutoka ndani ya drawer. Upo chini ya ulinzi. Kaa chini. Dr. Thomas Mnyali alizungumza huku akichomoa kitambulisho kilichoonyesha alikuwa ni mpelelezi. Tayari jumba hilo lilizungukwa na makachero kutoka jeshi la polisi waliokakati tayari kwa kumkomboa Hajirati Mpila. Kila kitu kilikuwa kimepangwa na watu makini, kuanzia usalama wa taifa mpaka jeshi la polisi la Tanzania ambalo miaka yote ilipiga vita sana juu ya matumizi ya madawa haramu ya kulevya. Baada ya kufanya uchunguzi wa chini chini, ilibidi wamtume kachero mmoja akaombe kazi ya udaktari. Ni kweli alikuwa na taaluma hiyo, akagushi kitambulisho na cheti kilichoandikwa Thomas Mnyali. Hapo alifanikiwa kuingia ndani ya jumba hilo huku akichora ramani ya kuwapa jeshi la polisi. Kila kitu kilichotokea ilikuwa ni lazima atoe taarifa ngazi za juu. Huko walijiandaa, sababu nyumba hiyo ililindwa na walinzi waliokuwa na silaha za moto. Ili kuingia ulihitajika umakini mkubwa zaidi. Askari walikuwa nje ya nyumba hiyo, jinsi walivyoizingira hakukuwa na njia yote mtu kuingia ama kutoka bila wao kumuona. Kiufupi, waliweka nyumba kati wakiwa makini na defender zao, na kitendo cha Dr. Thomas Mnyali kutuma ujumbe ya kwamba wazame ndani, wakapiga teke geti na kuanza kurusha risasi. Walinzi nao walijibu mapigo. Hiyo ilimfanya Floreni aliyekuwa ndani anakunywa mvinyo kwa kujipongeza ashtuke. Akainuka na kusimama wima mpaka dirishani, akavuta pazia. Lundo la maaskari lilimtisha. Hamisi, tumevamiwa na maaskari, tuondoke. Floreni alizungumza huku akimtaarifu mwenzake ambaye walikuwa wanakunywa wote mvinyo. Hapo hapo wakachukua bastola zao tayari kwa kuanza kukimbia. Wakatembea kwa haraka na kushika ngazi ambapo wakaingia ndani ya chumba alicholazwa Hajirati. Pa pa pa. Kitendo cha Dr. Thomas Mnyali kugeuka na kuachia risasi kwa ghafla, Hamisi naye akavuta trigger yake. Aliyofuatia Hamisi ilimfikia Dr. Thomas ya tumbo. Hamisi akapigwa risasi ya bega akayumba mpaka ukutani. Pa! Floreni na yeye hakuwa nyuma, akafyatua risasi ambayo ilimfikia Dr. Thomas kichwani akamuua. Hamisi, vipi? Mkono, fanya tuondoke eneo hili, sitaki kwenda jela. Hamisi alizungumza huku akijikaza kisabuni. Damu zilikuwa zikimvuja mkononi. Akachana shati lake na kujifunga. Poa. Mambo alikuwa anafanya Floreni siku hiyo ungekataa. Kila kitu alikifanya kimafia. Hakuwa yule Floreni romantiki, mpenda mapenzi. Siku hiyo alikuwa kama mwanajeshi. Akasogea mpaka kwenye kitanda alicholala Hajirati, akamfunika vizuri na nguo, akaweka bastola yake kando. Boniface, kafungua ule mlango tuondoke. Fanya haraka. Wakati Floreni anasema hayo, alikuwa bize kukusanya kila kitu cha muhimu, ikiwemo begi kubwa lililojaa madawa ya kulevya. Akaingia ndani ya chumba kidogo ambapo huko kulikuwa na silaha nyingine za moto. Akachukua bastola moja na kuweka kiunoni, akabeba na kitu kama duara kilichofanana na tufe, lakini kwa juu kidogo kilikuwa na kitobo. Hilo lilikuwa ni bomu la machozi. Alichofanya ni kumbeba Hajirati mikononi, akatembea mpaka sebuleni ambapo huko walisaidiana na Boniface kusukumiza kabati dogo. Baada ya kufanya hivyo, likaonekana tobo kubwa sana. Hiyo ndio ilikuwa njia yao ya siri. Endapo mambo yao yanabadilika, walielewa fika ya kwamba biashara yao ni haramu, hivyo ilikuwa ni lazima wajihami. Mpitishe kwanza, mkamate kwa huko, nataka nimpigie simu Lukundo. Baadaye ngoja askari wapo nje. Mikakati kabambe ilipangwa. Hajirati akaingizwa ndani ya wazi huo ambapo kwao ulikuwa ni kama mlango wa dharura. Floreni akafuatia nyuma na wengine wote wakaunga mkia. Boniface alivyoingia wakasaidiana na Floreni tena kulivuta kabati hilo kuliweka sehemu yake. Kitendo cha kumaliza kulivuta kabati, polisi wakazama ndani sebuleni. Hakuna hata mmoja kati yao alielewa kwamba nyuma ya kabati kuna njia, japokuwa wote walipita kabati hilo karibu kabisa na kuanza upekuzi chumba kwa chumba, wakiwa na bastola zao mikononi tayari kwa mashambulizi, sababu walisikia mirindimo ya bastola. Mkuu, Afande mmoja aliyezama ndani ya chumba alimuita mwenzake baada ya kuona vitu kama mikate, madawa na vitanda vya wagonjwa. Chini kulikuwa na kachero waliyemtuma amekufa kapigwa risasi. Damu nyingine zipo chini. Hiyo iliwapandisha mori zaidi, wakapandwa na hasira mno. Over, over, mkuu, unanipata? Kuna maiti, over, over. Shh. Kwa njia ya redio upepo, taarifa zilikuwa zinatolewa. Askari wakazidi kuzunguka nyumba hiyo bila kuambulia chochote. Hiyo ilifanya wazidishe msako, lakini wapi? Kwa kupitia bomba kubwa lililofanana na PVC pipe, humo kulikuwa akitembea kwa staili ya kutambaa kama mtoto mdogo. Hajirati akawa anaburuzwa ndani, kulikuwa na giza nene. Kwa kutumia tochi ya simu waliweza kuona njia. Mmoja wapo akatoa simu ili awasiliane na mtu atakayewapokea. Njia hiyo ya chini kwa chini iliunganisha mpaka nyumba ya jirani, ambapo hapo walitakiwa watoke uani kwenye chemba. Ungeangalia chemba hiyo ungedhani ni maalumu kwa njia ya haja kubwa, lakini ilikuwa ni ya kufanya tukio kama hilo la dharura. Bwana Lukundo alikuwa tayari amewasiliana nao, akafungua na baada ya dakika mbili Florian na wenzake wakawa wametokeza. Nidhani mmekamatwa tayari, Bwana Lukundo alizungumza huku akiteremsha ngazi chini ya shimo. Wakapanda ngazi na kuibuka kwa juu, ambapo baada ya hapo walifunika na mfuniko. Bwana Lukundo akachungulia nje, akaona bado kuna askari wengi. Nitatumia gari langu kutoka, tutawasiliana. Hakuwa na muda wa kupoteza wakati huo tena, taratibu za kumpakia Hajirati zikaanza upya ili mpango uendelee. Gari aina ya Suzuki Vitara yenye namba za usajili TZP 4537 ilikuwa linatoka ndani ya geti. Ndani alipakiwa Hajirati pamoja na Florian wakiwa na wenzake tayari kwa kuwatoka maaskari ambao walikuwa mita 10 mbele. Bila kuwekwa mashaka aina yoyote ile, walifanikiwa kutoka mahali hapo bila kuamini muujiza huo, kwani kila mmoja ndani ya gari hilo alikuwa mwenye wasiwasi sana. Kitendo cha Hajirati kupotea katika mazingira ya kutatanisha kiliwafanya marafiki zake washindwe kuelewa ni kitu gani wakifanya. Mbaya zaidi, simu yake haikupatikana hewani. Siku ya nne ilipofika bila kumpata, ilibidi waanze kuuliza ni wapi Florian alipo ili wajue kama anajua lolote, kwani kivyovyote vile walijua yupo naye. Kama sio hivyo angejua ni wapi angepatikana. Kwani Florian anaishi wapi? Swali hilo lilitoka kwa Mpangwa akimuuliza Mnei. Mimi sipajui, ngoja nikamuulize Julius Saki. Ndio anapafahamu nadhani. Mguu kwa mguu, nyuma Mpangwa, mbele ya Mnei, wakaongozana mpaka kwa mwanafunzi anaitwa Julius Saki ambaye mara nyingi huonekana na Florian. Hata huyo ilionekana kumpata haikuwa kazi rahisi kama alivyodhani. Alikuwa hapa sasa, sijui yuko wapi, alijibu jamaa huyo akiwa na laptop yake mezani. Huna namba yake ya simu? Simu yake mbovu. Sasa itakuwaje? Kwani mna shida na gani? Kuna mambo fulani nataka kumuuliza. Huo mtihani sasa. Msubiri kidogo, anaweza akaja. Au tutakuja baadaye. Sijui kama mtanikuta. Tupe namba zako tutakupigia. Jamaa akatoa namba, Amnei na Mpangwa wakaondoka zao wakiwa na wasiwasi mkubwa sana. Haikuwezekana hata kidogo Hajirati achukuliwe siku zote hilo bila kuwasiliana nao. Ndio maana walikuwa na wasiwasi mkubwa. Usikute mwenzetu yupo Ulaya, si tunapuyanga puyanga tu hapa. Asituage, si unajua tabia yake ya usiri. Hajirati namfahamu, angeposti picha WhatsApp. Kwani kule mtandao upo? Ana line ya kule. Lakini inawezekana, si aliniambia dada yake Florian yupo Oman, sijui Uingereza. Basi nina uhakika yupo huko. Nitamchamba akirudi. Kwa nini atuweke roho juu juu? Mimi kama hajaniletea zawadi atanikoma. Hakuna hata mmoja kati yao aliyeweza kubashiri ni wapi Hajirati alipo. Hapo walikuwa ni kama wanaishi tu, yaani wanahisi tu. Hawakujua kama rafiki yao yupo katika mateso na yupo mbioni kupakiwa madawa ya kulevya tumboni, kisha baadaye asafirishwe yakashushwe au auawe kwa kifo kibaya sana. Japokuwa waliwaza hayo, lakini hiyo haikufanya wasitishe kumsaka rafiki yao kipenzi Hajirati, kwani kutokuwepo kwake ilionekana pengo kubwa. Hajirati alikuwa ni mcheshi mwenye stori nyingi zisizoisha, mbali na upole wake, lakini upande mwingine wa shilingi alikuwa ni mwongeaji kuliko chereko. Jambo hilo ndilo lililofanya wakumbuke zaidi na zaidi. Usiku wa siku hiyo wakamtafuta jamaa ili wajue ni kwa njia gani watampata Julius Saki.
hewani ili kujua ni wapi Florian alipo ulikuwa ni mlolongo kidogo, lakini hakukata tamaa. Hakuwa na budi. Usiku huo huo wa saa 2 wakamuibukia Julius Isaki hosteli kwake, ambapo tayari waliambiwa kwamba yupo. Hodi hodi mpaka ndani. Amnei alizungumza huku akianza kuvua viatu vyake. Usivue viatu, ingieni tu, msijali. Tutachafua, msijali, nitadeki. Chumba kilikuwa kisafi, lakini hakutaka kuwapa shida warembo hao ambao hata siku moja hakuwahi kuingia chumbani kwake. Kwa mawazo yake akajua tayari ameokota embe chini ya mpera ama zali la mentali. Hasa alivyomwangalia Amnei, mawazo yake akajua msichana huyo mrembo amekuja kwa ajili yake. Karibu, karibuni, kuna juisi, maji, soda na kadhalika. Mimi nipo na kadhalika, mimi nipatie na kadhalika. Mpangwa akasema kwa nia ya kuweka utani, wote wakacheka na kutulia kidogo. Sisi wakaaji, Amnei akaanza mazungumzo. Hata maji basi. Siku nyingine Julius, tunamuulizia Florian. Hivi yuko wapi? Florian Fredrick? Ndio, mimi mwenyewe namtafuta sana. Jambo hilo lilifanya kila mtu ashangae kwa Julius kusema hivyo. Lilikuwa ni jambo la kutisha sana kwao. Hujui kivipi? Si rafiki yako? Ndio, lakini siku hizi, siku mbili tatu hizi alikuwa busy sana. Kuonana naye mara ya mwisho ilikuwa last week. Tena ilikuwa Tengeru kule, alikuwa mwenye haraka sana. Duh, vipi kwani? Hapana, hamna kitu. Wakaaga na kuondoka zao. Jitihada za kumtafuta Ajirati zilikuwa pale pale. Hawakuchoka, hatimaye mwezi ukakatika. Testi zilianza, lakini hakukuwa dalili za Ajirati kuonekana wala Florian. Siku ya graduation ilipofika, wakategemea huenda Ajirati angetoka, lakini hola. Taa nyekundu zilianza kuwaka vichwani mwao. Siku hiyo ilibidi wajitose vimasomaso mpaka kwa Ahmed ambaye alikuwa amevaa joho jeusi, kumaanisha kwamba tayari amehitimu masomo yake. Alikuwa mwenye furaha siku hiyo isiyo kifani. Kikofia chake kipo juu, kila mtu anaomba apige naye picha. Ahmed, tupige picha moja. Asha, shika simu nipige picha. Picha nzuri nataka kurusha Instagram. Sio hiyo, tumia 360. Siku hiyo Ahmed akageuka na kuwa mashuhuri na kichwa cha habari chuoni. Hiyo pia ilitokana na kutangazwa kuwa amefikisha first class. Walimu walijivunia, hata wao muda wote walikuwa benesi naye kupiga picha. Wazazi wake ndio usiseme, walipewa hongera zisizokuwa na idadi kamili, wakavimba vichwa kwa sifa. Hongera Ahmed. Sauti hiyo ilisikika baada ya kutoka kupiga picha na msichana anaitwa Salma Mosha. Aligeuka akagundua alikuwa ni Amnei. Akatabasamu na kumpa mkono, tofauti zao akaweka kando. Asante Amnei, za masiku salama. Naona washaanza mpaka kunenepa, kitabu kilikuwa kinakupa stress. Kweli mtaani kuzuri. Wewe acha tu. Haukuwa utani, Ahmed alinawiri, mashavu yake yalikuwa makubwa kiasi. Kitambi cha wastani, hilo lilikuwa waziwazi kabisa kwamba alinenepa na pesa zilianza kumfuata. Hongera tena, na kuonea mpaka wivu. Natamani kumaliza chuo. Nishachoka na msoto, stress tu kila kukicha. Bado mwaka, vumilia tu, ushakula ng'ombe mzima, kabakia mkia tu. Ndio unakuwa mgumu kuisha. Hebu nikupe mfano. Hakuna supu ya gharama kama mkia, ndio ujue sasa. Amnei na Ahmed walikuwa katika stori kubwa, kana kwamba hawakuwahi kuwa na ugomvi kabisa. Hapo ndipo Amnei akapata nafasi ya kuchomekea jambo la Ajirati kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Atakuwa na boyfriend wake Florian, hata yajulikani alipo. Na ufahamu Ajirati msichana makini sana. Huko alipo najua yupo salama. Kweli ndio. Ahmed akaondoka eneo hilo ili kuongea na rafiki zake. Akatumia nafasi hiyo kuwapa moyo na kuambia hata wao wana uwezo wa kufaulu endapo tu watazingatia masomo. Hakuna kitu kirahisi Ramek, hata uende wapi. Kila kitu lazima upambane. Hata ukitaka dem lazima utumie mbinu za kumpata. Ni sawa katika kila kitu hapa duniani. Kweli kabisa kaka. Ndio hivyo, maisha ni vita isiyokuwa na mwisho. Piga kitabu mzee. Ahmed akaondoka. Picha zote alizopiga akamtumia mpenzi wake Yusra. Kila kitu kikageuka na kuwa furaha kubwa sana. Wakati siku yake kwenye sherehe ya kuhitimu masomo yake chuo kikuu, huku nyuma aliacha mchakato wa pasipoti za visa ili aelekee nchini Malaysia kwa ajili ya kujiendeleza na kupata masters. Ilikuwa ni furaha sana kwake, lakini huzuni tele kwa Yusra ambaye kwa muda mchache Alikuwa tayari amemzoea. Alijipa moyo kwa kuwa aliamini kwamba ipo siku Ahmed atarudi tena na ndoto yake ilikuwa afunge ndoa wawe mume na mke. Ukirudi mpenzi, utanikuta mimi ni wako. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Yusrati kila Ahmed alipogusia swala la ngono. Hakuwa na hiana, yote ilikuwa sawa tu, sababu alimwamini sana Yusrati. Wiki moja baadaye, baada ya mahafali, visa ikawa tayari kwa safari ya kuelekea nchini Malaysia, jijini Kuala Lumpur, Malvern International University. Chuo kikuu kilikuwa nje kidogo ya jiji hilo, karibu kabisa na mji wa Cheras. Huko ndipo Ahmed alitakiwa kwenda. Alisikitika, lakini hakuwa na jinsi. Siku ya siku ikawadia. Hakuna siku ambayo ilikuwa ngumu kama hiyo kwa Yusrati. Alilia mpaka basi simoni. Yusrati, usilie mke wangu, safari sio kifo, nitarudi. Nitarudi mami. Nimekuzoea sana Ahmed wangu, miaka 2 ni mingi ujue. Usije ukanisaliti tafadhali. Usiwe na siwezi kufanya hivyo. I promise you. I promise you to the moon and back. Wewe ndiye mke wangu. Promise me. Kama utanisaliti. Siwezi. I promise you. Au tukaliamini. Hapana mpenzi, nakuamini. Asante kwa hilo. Kesho safari saa ngapi? Yusrati alizungumza kwa kwikwi. Akafuta machozi. Saa 2 asubuhi mpenzi. Natamani ningekuwepo, ningekuaga, lakini sitoruhusiwa. Naelewa bibi, usijali, tutazidi kuwasiliana. Naamini hilo ndilo tutaliweka karibu zaidi. Siku hiyo alikuwa simoni akizungumza mambo mengi sana. Kwa Yusrati ilikuwa ngumu kumeza, lakini hakuwa na jinsi, kulia kwake kusingebadilisha kitu. Siku iliyofuata Ahmed alikuwa njiani kuelekea uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere International Airport kwa ajili ya kusafiri na shirika la ndege la Malaysia Airlines. Njia nzima Ahmed alizungumza na kuahidi wazazi wake atasoma na hatawaangusha. Baba yake alifurahishwa sana na ahadi hiyo. Kama tulivyoongea Ahmed, ukirudi tu mambo yatakuwa vizuri. Sawa baba. Wakaingia uwanja wa ndege na kuegesha gari vizuri kwenye maegesho. Hapo alishuka na kuanza kutembea kwa haraka mpaka alipofika sehemu maalum ambapo abiria wanasubiri ndege. Sina cha kuongeza zaidi mwanangu, yote tushaongea na kutakia kila la heri huko mbali na wazazi. Cha msingi ujue kilichokupeleka. Mama alimsihi mwana kwa mara nyingine. Haikuwa mara ya kwanza kumweleza vitu kama hivyo. Kiufupi alikuwa kama anapigilia msumari tu swala lake. Nusu saa baadaye kipaza sauti kutoka kwenye spika kilisikika. Ndege aliyokuwa anatakiwa kupanda Ahmed ilikuwa tayari imetua. Hapo hapo bila kuchelewa akaanza kuburuza mabegi yake, akasimama mpaka kwenye kimlango maalumu ambapo hapo walihitajika wasafiri tu. Akawapungia wazazi wake mkono kwa ishara ya kuaga, kisha akaingia ndani ambapo humu aliweka begi lake sehemu maalumu, likaanza kupitishwa ndani ya mashine yenyewe. Yeye akavua saa pamoja na mkanda, akaviweka kwenye kapu na kuingia akatokea upande wa pili. Taratibu zilivyokamilika akaingia boarding pass na kukamilisha kila kitu kama kugongewa mihuri na kupewa namba ya siti yake. Kitendo cha kusubiri geti namba 23, aligeuka pembeni na kuona sura ambayo ilimshtua kidogo. Hakuelewa kama ameifananisha ama macho yake yalimdanganya. Kichwa chake kilimwaza Yusrati tu. Akamtumia meseji kwamba ndio anaanza safari. Kipaza sauti kikasikika kwamba waingie ndani ya ndege akiwa na tiketi yake mkononi. Akaanza kutembea kuelekea kwenye mlango mkubwa hapo hapo. Hapo kulikuwa na staili ya kupita mmoja baada ya mwingine, ukionyesha tiketi yako kwanza. Florian Frederick, have a safe flight. Moyo wa Ahmed ukapiga pa baada ya kusikia jina hilo limetamkwa na mhudumu wa Kiarabu. Alishika tiketi ya mwanaume aliyekuwa mbele yake. Hapo ndipo alijua kuwa hakumfananisha bali ni kweli ni Florian Frederick. Watu wakaingia ndani ya ndege akitegemea kwamba Hajirati pia angekuwepo, lakini wapi. Alisubiri sana lakini hakumuona. Hakutaka kumsubiri zaidi, akamsogelea Florian mpaka siti aliyokuwa na mwanamke shombe shombe. Florian, mambo vipi kaka? Ni wewe? Sitaki kuamini. Ahmed akasalimia kwa uchangamfu, lakini cha ajabu Florian akamtizama kama hamjui vile. Sorry, do I know you? Samahani, sijui tunafahamiana. Ah, Florian, acha masihara. Mambo vipi, unaelekea wapi na wewe? Unaenda Malaysia? Basi tutakuwa wote katika siti yangu iko pale, nimekaa na yule Mchina. La, I don't speak your language. Siongei lugha yako.
Kwa Ahmed alidhani huenda Florian anamtania na kumzingua, lakini haikuwa hivyo. Florian alikaza na kujifanya hamjui, akamtolea nje. Hiyo ilifanya huenda Ahmed adhani ni kweli amemfananisha, lakini hakutaka kulipa swala hilo kipaumbele. Kuna kitu alianza kuhisi cha hatari sana alipoona mwanamke aliyekaa pembeni ya Florian akamwegemea begani. Excuse me. Mtu aliyemshtua ni mzungu aliyekuwa nyuma yake anataka kupita. Huyo ndiye aliyemzindua kutoka kwenye mawazo ya kumtizama Florian, ya kuunganisha tukio la Hajirati kutoonekana chuoni. Makumira. Nini kitaendelea? Usikose sehemu inayofuata ya simulizi yetu hii.